Na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ameitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuongeza idadi ya fani zinazowakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki siku zijazo. Murkomen, ambaye alikuwa akiongea katika warsha ya kimkakati ya kamati ya taifa ya Olimpiki nchini NOC huko Sagana, alisisitiza haja ya kuzingatia michezo ili wawakilishi wachache ili kuboresha matokeo ya Kenya kwenye michezo ijayo ya Olimpiki.
Murkomen alisema kuwa njia ya pekee ambayo Kenya itaandikisha matokeo bora zaidi kwenye michezo ya Olimpiki ni kwa kushirikisha timu katika fani zaidi. Alisema kuwa kati ya michezo 30 za Olimpiki, Kenya ilifuzu kwa fani 6 pekee kwenye michezo ya mwaka huu iliyoandaliwa jijini Paris, Ufaransa.
Are owned by clubs, thriving clubs. Thriving facilities can only be owned by private sector. And therefore, how can that happen? It can only happen if we turn sports to become lucrative, if we monetize sports, if we are able to attract investments in sports. How are we going to attract investment in sports? We must organize the federations.
Ili kuafikiwa kwa malengo yaliyowekwa, waziri alitoa mwito kuwepo kwa ushirikiano wa karibu baina ya mashirikisho ya michezo, wanariadha pamoja na maafisa wa ushauri. Pia alihimiza uwajibikaji miongoni mwa wakuu wa mashirikisho.
People, they are only known to themselves, and in fact they don't want publicity because they don't want other people to come and compete for leadership in those federations. Who will put money in such an organization? You need to have come to a federation with a specific vision for a defined period of time. You complete your part of the journey, you hand the baton to the next person, and you move to go and do something else.
Whichever position we are in, what our reflections we are seeking to achieve now is to guide us towards individual self-evaluation, which is a crucial, honest and intentional assessment of the hits and misses towards Paris 2024 Olympic Games.
Warsha hiyo iliyohakiki matokeo ya Kenya katika michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka huu na kupanga mikakati ya michezo ya Olimpiki ya vijana ya Dakar mwaka 2026 na Olimpiki ya majira ya joto jijini Los Angeles mwaka 2028 ilileta pamoja viongozi wa mashirikisho ya michezo humo nchini na wataalamu wa kiufundi.